Wakili Ndegwa, tuongee, tufupishe maneno, tuseme moja mbili peke yake. Wale ma CEOs wa governor wa Kitui County, tafadhali kama mko karibu, mjiandae mkuje mpigwe picha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ndegwa, nimetoka pande ya Kirinyaga. Nimekuja hapa kama mmoja wa familia, rafiki ya familia hii kupitia kiongozi wetu, rais wetu wa awamu ya sita, His Excellency Kalonzo Musyoka, na nimekuja kupeana rambirambi zangu. Mimi sikuwa namjua, lakini kupitia His Excellency nimeona why he holds or attains that character. Kupitia His Excellency mimi nimeona familia imetulia, familia imeundwa vizuri, na ndio tunaomba watu wa hapa pande ya Tseikuru mtupatie huyu twende tumfanye Musumbi. Mtakubali? Unajua sisi kutoka pande ya Kirinyaga, Kenya mzima imeamua wakati wa Tseikuru umefika. Mimi sijui ama nyinyi mnaona wakati wa Tseikuru umefika. Wakati umefika ama hujafika? Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Unajua Kenya nzima imeangazia macho yake hapa Tseikuru. Hata kama barabara imejengwa ama haijajengwa, wakati umefika. Watu wa Tseikuru mko tayari? Kalonzo ametosha hajatosha? Yuko sawa, yuko sawa? Unajua huyu Kasongo lazima pia tumujibu. Hata akijenga barabara ya Tseikuru asijenge, mambo ni ajenge barabara asijenge, mambo ni auwe watoto wasiue, mambo ni hata atupatie mafuta ya petro bure, mambo ni harambee. Nikimalizia niwaambie hivi, wewe Kasongo, wakati wako wa kwenda nyumbani umefika, na utatolewa na huyu mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huyu na dharau huyu. Huyu ndiye atakupeleka nyumbani huyu. Unajua tunamwambia nini? Ujanja yake imeisha. Kura hana. Kura hana. Alikuwa anafikiria ujanja yake iko pale kwa IEBC. Hata hiyo IEBC tunaiangalia sana. Na tunataka kuambia chairman wa IEBC na commissioner yake, tunataka watuambie the day they are going to replace the acting chief executive officer. Ataambia ni siku gani anatangaza, ataambia interview zinafanyiwa siku gani, kwa sababu sisi tuko tayari. Risasi yake ilikuwa moja tu ya IEBC na tumeiangalia sana. Watu wa Tseikuru mmeambiwa na pastor hapa, Reverend amewaambia muende mchukue kura. Si mmesikia vile amewaambia? Ati muache muende mfanye nini? Muende mchukue kura, hiyo ndio imebaki peke yake. Kenya nzima imeangazia hapa Tseikuru. Na hapa Tseikuru ndio tunatoa rais. Na mimi nakuja kusema hapa kama kazi ni wa kutoka mlima. Sisi huyu Kalonzo wenu huyu alisimama na Kibaki, akasimama na Rigathi Gachagua. Sasa wakati wa kusimama na sisi kama watu wa mlima kusimama na Kalonzo Musyoka umefika. Harambee! Nikimalizia niambie Kasongo, wewe Kasongo, ujanja wako utamalizwa na huyu Kalonzo huyu. Atamaliza ujanja asimalize? Amukamate asimkamate? Hatutakubali tena katika nchi ya Kenya na katika demokrasia ya Kenya, rais ambaye ameiba uchaguzi aapishwe tena. Wewe Kasongo, funga virago zako, sisi tuko tayari kupeleka nyumbani. Harambee!
Asante wakili. Your Excellency, niruhusu hapa kuna one of us mwenye alikuwa mbunge, alichaguliwa na watu wa Mwingi North, anatarajia anaomba, lakini kwa sababu ni former member, waje asalimiane.
Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Mwaitu Muli, Ciana cia Musyoka wa Mairu cionthe. Mheshimiwa Malili, mimi sikuja hapa wakati ule kwa sababu mimi ni mtoto wa Muli. Mwaituya ndukona kwitikila nye nisyaewe na ngeania basi Ikuru Primary tata e mwalimu nela nasoma ciana cia alimu niciasuviawa ni ciana ingi nao ciule otuta yumule ambe angua na mwongo na ngumumaea na kila ivinda nithwa na ndiuti motho ya sukari mwaitu Muli inya meja yu niyo ngwasya yu itha nitwa ta mwezimiwa na ngutikilwa nzelei wezi ve vandu vavikoke ona ndiumala mama nyene na ukondu ninokie kukwia ni pole. Ni pole muno ndu akusya meja kwa andu maitu ma Sikuru naeni nye kindu kila ngwenda uweta ni kimwe. Andu maitu Akamba twi namba 4 kana namba 5 kwa wingi katika Republic ya Kenya. Na kuma uhuru wakwatikana mbaile ikwatite president ni mbai ciana ata Akalenjini na Ekuyu ayuthi twatwene bahati His Excellency Kalonzo wa Musyoka niwe welaini kwithiwa president wa katatu kwa mbai kwete Akamba uchumbi. Yue ethea His Excellency niwe sixth president wa Republic ya Kenya. Kwa kweli ona tukaete mubeleki wa thile na kithima kioke wa nzuki mbaitu no twitikile kwosa na Kasongo ve mundu itikila kwithira na Kasongo newe mutumia ucio nubangite kwete tayari mpaka basi Ikuru na ithuĩ tiulea kwete tayari nundu tayari ti mukeka aya kakunzenu jetwa mubalukia kana nata nye ndie na thina na tayari tondu ona miete ti mukeka aya kakunza ikinuke na kiao nauo nye ndikwenda unena maundu maingi ni mumbisi na ndiisi nata mwaitu nusyaite mundu ve na kawasyaite mundu ve wa ndinda na naiwa mwana ucu mundu ve wa ndinda umae wa mwana ula wanena va naiwa nzakame yake enda kwikala ta ya mundu ve nasya mundu ve methiwa mailiu nye nenda kukwia Your Excellency mbite vandu vonse twamanze kura niwene ona Katholika kwa ti kanini no ni manze kura kwa nzia cionthe vala vonse withi ukwenda tukathi umanza kura isu tuete kivila vaa kwitu ngura kila nguminukile nakio na kindu kimwe nye maundu ma Kasongo ndikwenda maweta inanenie na His Excellency niwambitie ngathukume kwake na namwe ndikwika ata ndiuthukuma kwake indi kindu kimwe kina kiumbiwithia woba nini na andu kukua vaa mothi mone ngocu wa muvea tutese unakiwe nu na mone ngwa 5,000 makwa moko na mwanengwa mundu aya kirungu ndaukaa kweluka mucii kana nugwie kindu ki maana ala mukua mwina nzaa muthi mwa irungu na mukua mwikire ata mukiletie nguminukile biu ithie andu ma mwingi no thi tunewie kawo kanini ila is president usu wa one term witawa Kasongo unokie ka mugongo Malili nunaendie ka mugongo na ela His Excellency wetiwe masyitwa Malili uni wakunangie mbi na kulia mbaitu ni ndaimonia muthemba mwau
Ya mwisho.
mbaitu nye nenda umwe undu umwe oitwe ni na His Excellency katika kiama kia Wiper na kivila kia mbunge ningwikata ningwenda tweke Malili athukume nesa na Malili wamina tamu yaku winuke nesa nundu wokunanga mbitu isa ukwekea onethia uketia mwanya u kana pole kwau. Thank you very much.
Asante.